We are called Christians? Because these men who looked at Christ Jesus and they looked at these men, they saw Christ in their life. They saw Jesus in their life. That's why they call them the Christians, because they look alike Jesus. Does your life really reflect this Jesus? Does your life reflect God? Does your life really reflect the Godhead? Or it just reflects the way you are? And people are crying, and people are blaming, and people are giving up, you are one of them. It means there's a problem. But I want you to know that when we who believe in Jesus, we believe in God the Almighty. Let us read in John chapter 1, verse 14. To believe and understand. And you cannot understand unless you are in the Spirit. How can God be in heaven as well as in earth and all that? He's God. You cannot limit God. That's why he's called God. Hallelujah.
Amen.
If really you have a God that you can carry in your pocket, that is not God.
That is Mariana.
This God is very weak until you can carry him in your pocket. Hey. Hallelujah.
Amen.
Somebody hearing me?
Amen.
You are carrying a cross with you every time that when something happens, hey, hamsalaba. Kitu kifanyika hamsalaba. Wewe uko kwa miungu. Miungu ndiyo inabebwangwa. Hallelujah.
Amen.
Mwalimu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Tumiungu hatunaga nguvu, ndio maana tunataka wewe ufanye namna gani?
We just carry.
Utubebe.
We just carry to
Yesu unamubeba, Yesu anatubeba na sisi tunakaa ndani yake.
We carry Jesus.
Ndio maana wewe ukienda kwa mganga anakupatia kapepo ubebe, because kapepo hakana nguvu, hata hakana nyumbani. Hakana nyumbani. Ndio anakupea kitu atikakila kafunga hapa. Shindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Jesus does not need anybody to carry him. He carries himself. He just comes in us so that we walk with him. But if you have a God that you carry, hallelujah, mnasikia?
Yes.
Mungu mnayetetea. Mnasikia Mungu mnayetetea. Tunatoa visu. Nyinyi bwana, eh? Mnataka kuua Mungu wetu. There's a problem with your God. Because God defends himself. Hello? Ama mimi ndio naongea mbaya. Ama kukua Mungu inakuanga. Hallelujah.
Amen.
Is somebody hearing me?
We are here.
If you have a God that you as a human you defend, that God has a problem. But the God, the mighty God of Jesus our Lord, he does not need any human to defend him. He is God. He comes himself. He comes down. He just needs a man so that he may express himself through a man. But if a man does not appear, he will come himself.
Amen.
Sio?
Amen.
Huyu jamaa mwenye amepanda kwa farasi anakimbia kwenda kuua kanisa, what happened to him? Hata si kofi alipata.
Saul. Saul.
Ni kaupepo tu Mungu alifanya. Anafanya tu.
Just
Jamaa ameanguka chini, kwetu wanasema makalama. Ameanguka hivi anaangalia hivi anasema, "Oi, Mungu ni nani sasa niambie?" Hiyo ni kahewa tu. Mungu alifanya hata sidhani kama alipuliza, aliangalia tu.
Just to demonstrate how
Kampea test, eh? Nani alikuwa anasema hapa ati Musa anaenda kwa Farao? Wewe ndio unasema anaenda na fimbo.
Imagine.
Eh? Unajua shetani naye ni muongo. Anajua kuchallenge vitu za Mungu sana. Anafika, unaona Musa anafika huko, unasikia shetani. Musa anafika huko anasema, wewe Farao hata wewe hujui. Anatupa rungu yake chini. Rungu inageuka kuwa nyoka, inaanza kutembea. Farao anasema, Musa, ati nini hii umefanya?
What are you doing?
Nyoka moja.
Imagine.
Wewe unatengeneza nyoka moja.
One stone.
Waganga kuja hapa, waganga kuja.
Tengenezeni wenu.
Unachukua hiyo picha?
Yeah?
Nikiwa unachukua hiyo picha.
We are getting
Farao pia alikuwa amejipanga. Akasema kanyoka moja, Musa nyoka moja. Moja hivi.
one.
Waganga kuja hapa. Waganga walikuja juu kwa 100, tupa chini rungu, manyoka. Walitengeneza nyinyi snakes. Sijui wanahitaji kwa Kiingereza. Many snakes, how do you call it? You just call it a snake. Eh? Or you call it snakes or snake?
Wasomi, mnisaidie. Do you call it snakes or snake? Eh? Snakes. Is that English? Anyway, whatever it